The more money you spend, the more money doesn't make you rich. Moja ya kosa unapaswa kuepuka mwisho mwaka ni matumizi ya pesa yasiyokuwa na mpangilio maalum. Epuka matumizi mabaya ya pesa, hasa kipindi cha sikukuu. Unajikuta unatumia pesa bila mpangilio maalum. Unanunua kitu ambacho hukupanga kwa sababu una pesa. Kumbuka kuna Januari. Leo utanunua kitu ambacho hukupanga, Januari utakuja kuuza kitu ambacho hujapanga. Kwa maana hiyo, kama unatumia pesa bila mpangilio maalum kwa kununua kitu ambacho hukupanga kwa sababu tumekiona njiani, kuna siku utauza kitu ambacho kina umuhimu kwako, ili watoto waende shule, ili watoto wapate daftari, ili watoto wapate ada. Kwa hiyo nini unapaswa kufanya? Epuka matumizi mabaya ya pesa. Ishi chini ya kipato chako. Kama kipato chako ni 100,000, ishi chini ya kipato chako. Usitake kufanana na watu wanaolipwa milioni 1 ukitaka kufanana nao. Kwa hiyo ishi chini ya kipato chako. Epuka matumizi mabaya ya pesa mwisho mwaka. Kwa maana ishi kadri ya uwezo wako. Usitake kuishi kwa kutaka kufurahisha watu wengine. Usitake kuishi kwa kujionyesha kwamba nawe una pesa. Hapana. Ishi kadri ya uwezo wako. Ishi chini ya kipato chako. Hakika utaanza Januari kwa furaha na watoto wataenda shule bila wasiwasi wowote. Watoto utawalipia ada bila shida yoyote. Kwa hiyo tumia pesa yako kwa utaratibu maalum mwisho wa mwaka huu. Usitumie pesa yako bila mpangilio maalum, kwa sababu kuna sikukuu na lazima utumie pesa ovyo ovyo. Unanunua kitu ambacho hujapanga. Hapana. Kila kitu fanya kwa mipango. Fanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Hakika utamaliza mwaka wako vizuri na utaanza mwaka mpya vizuri bila madeni yoyote. Lakini kama utataka kutumia fedha bila utaratibu maalum, at the end Januari utaanza mwaka kwa madeni. Na kama mwaka utauanza kwa madeni, basi ujue mwaka huu unaisha kwa madeni. Kwa hiyo ili mwaka wako uishe vizuri, lazima uanze vizuri. Epuka matumizi mabaya ya pesa mwisho wa mwaka. Hakika utakwenda kuyafikia mafanikio yako kwa uharaka na wepesi wa hali ya juu. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Na Mungu awabariki.